Yes, habari za mchana mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, moja kwa moja kutoka mjini Bonn. Tunachambua matangazo huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa leo tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba usalama wa Bwana Trump umeimarishwa wiki kadhaa tu zilizopita kutokana na njama ya Irani ya kumuua. Ulinzi wa Donald Trump umeimarishwa wiki kadhaa zilizopita baada ya mamlaka ya Marekani kujua kuhusu njama ya Irani ya kumuua, kulingana na maafisa wa usalama wa taifa. Wanasema maafisa hao wamesema hakuna uhusiano unaojulikana kati ya madai ya njama ya Irani pamoja na jaribio la kumuua rais huyo wa zamani siku ya Jumamosi iliyopita. Hata hivyo, ufichuzi kwamba usalama umeimarishwa unazua maswali mengi kuhusu jinsi Thomas Matthew mwenye umri wa miaka 20 alivyoweza kupanda jengo na kukaribia vya kutosha kabisa kumfyatulia risasi rais huyo. Idara ya huduma ya siri ya Marekani na kampeni ya Trump ziliarifiwa kuhusu tishio la Irani na usalama ukaimarishwa kutokana na hilo, kulingana na afisa wa usalama wa taifa la Marekani. Vyanzo vya kijasusi vimeliambia CBS, mshirika wa habari wa BBC wa Marekani, kwamba huduma ya siri iliimarisha usalama mwezi Juni ili kukabiliana na tishio la Irani. Hii ilijumuisha afisa wa ziada wa kukabiliana na mashambulizi ya mpiga risasi kwa kuvamia, ndege zisizo na rubani na mbwa wa roboti. CBS iliripoti kwamba maelezo ya uwezekano wa operesheni ya Irani yalipatikana kupitia intelijensia ya vyanzo vya kibinadamu na yalipatikana huku kukiwa na ongezeko kubwa la mazungumzo ya Irani kuhusu mashambulizi dhidi ya Bwana Trump. Trump na maafisa akiwemo waziri wake wa zamani wa mambo ya nje Mike Pompeo wamekabiliwa na vitisho kutoka Teherani tangu kuamuru kuuawa kupitia ndege isiyo na rubani ya Qasem Soleimani, kamanda wa kikosi cha Quds cha Irani, anakuambia kilichofanyika mwaka wa 2020. Ujumbe wa Irani katika Umoja wa Mataifa uliitia ripoti hiyo isiyo na uthibitisho na yenye niaba na yenye nia mbaya. Ujumbe wa Irani katika Umoja wa Mataifa uliita ripoti hiyo isiyo na uthibitisho na yenye nia mbaya na kuongeza kuwa Trump ni mhalifu ambaye lazima ashtakiwe na kuadhibiwa katika mahakama za kisheria. Anthony Gullnaz, msemaji wa huduma ya siri ya Marekani, alisema shirika hilo pamoja na mengine yamekuwa yakipokea taarifa mpya za vitisho na kuchukua hatua kama inavyohitajika. Hatuwezi kutoa maoni juu ya vitisho vyovyote zaidi ya kusema kwamba huduma ya siri inachukulia vitisho kwa uzito na kujibu ipasavyo. Kampeni ya Bwana Trump ilikuwa haitoi maoni yoyote juu ya masuala ya usalama na imeelekeza maswali ya BBC kwa tuhuma za siri. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba hawezi kuacha kumkosoa Bwana Trump. Rais wa Marekani Joe Biden amerejea kufanya mikutano ya kampeni kwa mara ya kwanza tangu jaribio la kumuua Donald Trump. Biden ameendelea na wito wake wa kutuliza kauli za kuwatenganisha Wamarekani kutoka katika pande zote mbili za Demokrati pamoja na Republikani. Rais huyo lakini amesema kwa kufanya hivyo haimaanishi kwamba anastahili kusita kusema ukweli kuhusu hasimu wake wa chama cha Republican Bwana Trump. Akizungumza katika mkutano wa chama cha maendeleo ya watu weusi huko Marekani katika mji wa Las Vegas, Bwana Biden amesema usitishwaji wa machafuko ya kisiasa nchini humo inastahili kuaminisha na kumaliza umwagikaji damu wa aina yoyote ile. Siasa zetu zimekuwa zenye kuleta hasira mno, alisema Bwana Biden. Wanasema kwamba si eti kwa kuwa tunastahili kupunguza joto la siasa zetu kwa kuwa hilo linafungamana na machafuko, haimaanishi kwamba tunastahili kuacha kusema ukweli, alisema Biden, huku wafuasi wake wakitoa kauli za kutaka kuchaguliwa kwake kwa miaka mingine minne. Amezungumzia pia jinsi alivyolishughulikia vibaya janga la Uviko COVID-19 na kuongeza ukosefu wa ajira kutokana na kufungwa mapema kwa nchi. Bwana Biden analenga kuonyesha jinsi utawala wake unavyowaunga mkono wapiga kura weusi huko Marekani, ambao ni kiungo muhimu kwa chama cha Demokrati na uungwaji mkono wake binafsi. Rais huyo wa Marekani atashiriki katika mahojiano pamoja na televisheni ya BET na baadaye atahutubia uhamasishaji wa watu wa Marekani wanaozungumza Kihispania. Hayo yanafanyika wakati ambapo Demokrati wamekuwa wakijadiliana kwa kipindi cha wiki nzima kuhusiana na mzozo wa kutokuwa na imani kuhusiana na mgombea wake Bwana Biden kutokana na jinsi alivyoboronga katika mdahalo wa televisheni dhidi ya Donald Trump mwezi uliopita. Biden mwenye umri wa miaka 81 amekataa miito kadhaa ya kukaa kando katika kinyang'anyiro hicho cha urais, akidai kwamba yeye ndiye mgombea bora wa chama cha Demokrati ambaye yuko katika nafasi nzuri zaidi ya kumshinda Trump katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Sasa tutoke nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine, na moja kwa moja twende tukaangalie taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba watu 6 waliofariki wamekunywa chai yenye sumu ya sianidi. Watu 6 waliofariki dunia katika hoteli ya kifahari nchini Thailand walitiliwa sumu ya sianidi kwenye chai, polisi wamesema hivyo. Polisi wanashuku mmoja kati ya waliofariki ndiye aliyetekeleza kitendo hicho kutokana na deni kubwa lililokuwa anadaiwa. Watu hao walipatikana wamefariki dunia na wafanyakazi wa hoteli ya kifahari ya Hyatt Erawan katika mji mkuu wa Bangkok siku ya Jumanne. Wachunguzi wanaamini hadi wakati wanapatikana walikuwa wameshafariki saa 24 zilizopita. Wawili kati ya 6 walikuwa wamekopeshwa mamilioni ya pesa ikiwa ni takribani dola 280,000, na mmoja wao alifariki kwa ajili ya uwekezaji katika mamlaka. Awali kulikuwa na hali ya mkanganyiko na sintofahamu baada ya ugunduzi wa kutisha wa miili hiyo, huku ripoti za ndani zikiashiria kwamba kulikuwa na ufyatuliaji wa risasi. Polisi baadaye walitupilia mbali taarifa hizo. Katika mkutano na waandishi wa habari siku ya leo, naibu mkuu wa polisi wa Bangkok Jenerali Naposapsi amesema kundi hilo lilikuwa limeingia katika hoteli hiyo kila mmoja kivyake, na walipewa vyumba vitano, vinne kwenye ghorofa ya 7 na kimoja kwenye ghorofa ya 5. Siku ya Jumatatu walikwenda kwenye chumba cha ghorofa ya 5. Wawili kati ya waathiriwa, Shens Honi mwenye umri wa miaka 56 na Dan Hani Van mwenye umri wa miaka 55 ni raia wa Marekani. Wengine wanne walikuwa ni raia wa Vietnam pamoja na Thailand. Hayo ndio yanaendelea huko nchini Thailand, mpenzi mtazamaji. Twende kule nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba Israeli pamoja na Hezbollah wanakaribia kujiingiza katika vita. Wakati vita huko Gaza vikiendelea, kuna hofu inaongezeka huenda vikazuka vita vingine vya Mashariki ya Kati na matokeo mabaya katika eneo hilo. Israeli pamoja na kundi la Lebanon la Hezbollah linaloungwa mkono na Irani wamekuwa wakifuatiliana risasi na makombora katika mpaka wao wa pamoja kwa muda wa miezi 9 iliyopita. Iwapo mzozo huo utazidi kuwa ni vita vya pande zote, unaweza kupunguza uharibifu ambao umeonekana Gaza, kuwaingiza vitani wanamgambo wanaungwa mkono na Irani nchini Iraki pamoja na Yemen. Wanasema kueneza mzozo Mashariki ya Kati na kuihusisha Marekani, Irani yenyewe inaweza kuingilia moja kwa moja. Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu janga hilo ambalo linaweza kutokea muda wowote. Tutoke huko turudi Afrika Mashariki na moja kwa moja tuanzie pale nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba shirika la Ford limekanusha kufadhili maandamano nchini Kenya. Shirika la Ford Foundation lenye makao yake nchini Marekani limekanusha madai ya Rais William Ruto kwamba linafadhili maandamano ya kupinga serikali. Katika taarifa waliotoa kwenye mtandao wao, Ford Foundation wamesema ingawa tunatambua haki za Wakenya kutetea kwa amani nchi yenye haki pamoja Na usawa. Tunakanusha vitendo au matamshi yoyote ambayo yana chuki au kuunga mkono unyanyasaji dhidi ya taasisi yoyote ile, mtu binafsi au jamii yoyote. Hatukufadhili maandamano ya hivi majuzi dhidi ya mswada wa fedha na tuna sera isiyopendelea upande wowote kwa utoaji wetu wote wa ruzuku. Hayo yanajiri baada ya Rais William Ruto hususani kulitaja shirika hilo na kulitaka kwamba Wakenya ukweli juu ya nani anayefadhili maandamano ya Kenya ya kupinga serikali. Bwana Ruto aliongeza kuwa wote wanahusika watakabiliwa na mkono wa sheria. Shirika la Ford ni la kibinafsi lililoanzishwa mwaka 1963 na Ested Ford, mtoto mwanzilishi wa kampuni ya Ford Motor Henry Ford. Shirika hilo linalenga kuendeleza haki pamoja na maadili ya demokrasia na linaendesha shughuli zake duniani kote. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa mtu mmoja ameuawa katika maandamano ya kumtaka rais wa Kenya kuondoka madarakani. Waandamanaji waliopinga serikali nchini Kenya wamerejea barabarani siku ya jana wakiongeza madai ya kumtaka Rais William Ruto kujiuzuru licha ya mabadiliko yake ya hivi karibuni. Mwanamume mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi wakati wa makabiliano kati ya waandamanaji pamoja na vikosi vya usalama viungani katika mji mkuu. Mwandishi wa BBC katika eneo hilo alisema, wanasema katikati ya jiji la Nairobi maduka yalisalia kufungwa huku polisi wakifyatua gesi za kutoa machozi kuwatawanya mamia ya waandamanaji. Maandamano hayo yalianza mwezi uliopita kupinga mswada wa ushuru ambao haukupendezwa na watu wengi, na kutoka wakati huo kumekuwa na maandamano ya hapa na pale, lakini yamekuwa yakiendelea kutokana na hasira za zaidi juu ya utawala mbaya, rushwa pamoja na uwajibikaji wa polisi kutokana na vifo vya makumi ya waandamanaji katika maandamano ya hivi karibuni. Wiki iliyopita Rais Ruto alitoa wito wa mazungumzo huku akifuta baraza lote la mawaziri na mkuu wa jeshi la polisi kujiuzuru. Harakati za maandamano hayo kwa kiasi kikubwa zinaratibiwa mtandaoni na vijana wa Kenya ambao wengi wao wamekataa mazungumzo na wanamtaka Bwana Ruto aondoke madarakani. Umati wa watu ulibeba mwili wa mwandamanaji aliyeuawa siku ya Jumanne jana huko Kitengela, kusini mwa Nairobi, hadi katika kituo cha polisi kilicho karibu. Jeshi la polisi halijazungumzia kifo cha mtu huyo. Waandamanaji hao waliimba "Ruto lazima aende", waliwasha moto barabarani na kurusha mawe walipokuwa wakipambana na polisi. Mwandishi wa BBC katika eneo hilo alisema ghasia pia zilishuhudiwa katika maeneo mengine ya nchi yakiwemo Mombasa, Kisumu, Nakuru pamoja na Nyeri. Makumi ya watu wameuawa hadi sasa tangu kuanza kwa maandamano hayo, huku shirika linalofadhiliwa na serikali likisema idadi ya vifo vilivyotokea kutokana na maandamano hayo ni chini ya watu 50 huku wengine 413 wakijeruhiwa. Mapema siku ya jana, kaimu mkuu wa polisi alisema kulikuwa na intelijensia ya kuaminika kwamba makundi fulani ya wahalifu yalipangwa na yalikuwa yamepanga kupenya, kuvuruga na kuhatarisha maandamano hayo.